Uhali gani rafiki yangu, ndugu yangu na mfuatiliaji wangu, mwanafamilia wangu. Ninakushukuru sana, nasema asante kwa sababu umekuwa mwanafamilia wa nguvu. Unanifanya kila siku niwaze kwamba nikuletee kitu gani kipi ambacho kitaweza kukufundisha, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na bado vile vile sio mimi ambaye nafanya hivi, bali ni Mungu ndiye anayeruhusu mimi nifanye. Na kama ameweza kuniruhusu nifanye, sitonyamaza na wala sitazuia mdomo wangu nisiseme neno juu yako. Leo naomba nikaseme neno moja juu yako. Ewe ndugu yangu ambaye unapitia changamoto, haijalishi ni changamoto gani, na mbele yako umekosa tumaini, na katika lile tumaini ambalo limekosekana kabisa, nataka kukwambia yuko Mungu ambaye anaweza yote. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, lakini Mungu wako ndiye aliyebaki kuwa ndiye mtetezi wako. Ikiwa wewe ni Mkristo ambaye unaamini katika imani ya kwamba Mungu anatenda, usikate tamaa. Inua macho yako juu, mtazame Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Ikiwa wewe ni Muislamu, nawe pia unaamini katika imani kwamba Mwenyezi Mungu anatenda mambo makuu, usikate tamaa. Inua macho yako, mtazame Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Kichwa cha somo letu au tuseme topiki yetu inasema, bado ninalo tumaini kwa Mungu wangu. Haijalishi ni mangapi ambayo unapitia katika maisha haya, lakini bado ninalo tumaini. Haijalishi nimeumizwa na mangapi, lakini bado ninalo tumaini. Iwe ni usiku, bado ninalo tumaini. Iwe ni jioni, bado ninalo tumaini. Je, kuna siku ambayo uliwahi kumwona ndege akija kwako kukuomba chakula? Jibu ni hapana. Basi usikate tamaa. Wewe piga hatua, mtazame Mungu na nyenyekea kwake. Haijalishi kuna dhoruba kiasi gani mbele yako, una madeni kiasi gani, una vita kiasi gani, jirani anakuumiza kwa mangapi, adui yako anakuumiza kwa mangapi, ndugu yako anakuumiza kwa mangapi, kazi yako inakuumiza kwa mangapi, ziki zinakuumiza kwa mangapi, hasira inakutawala kiasi gani. Wewe usiangalie hayo mapito unayopitia, mwangalie Mungu. Kuna watu husema eti Mungu hufanya njia pasipokuwa na njia. Naweza nikakwambia ni hapana. Siku zote Mungu anawafanyia njia pasipokuwa na njia wale watu ambao wamejiconnect kwake 100%. Usimtegemee mwanadamu alafu upande mwingine ukamtegemea Mungu ukidhani baraka zako zitakuja kwa ule wakati ambao unataka wewe. Haijalishi rafiki yako alikwambia eti twende tukafunge shanga kwenye kiuno, tutakapopita tutaonekana. Tukionekana kila mmoja atatupenda. Hapana. Kinachokufanya upendwe sio shanga. Kinachokufanya upendwe ni Mungu kuwa ndani yako. Pia ni ile ambapo Mungu ameruhusu uonekane. Na pale Mungu ameruhusu upendwe. Njia zako zote ambazo napitia ni Mungu anayeona. Kumbuka mstari wa Zaburi 125 anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, nao hautotikisika kamwe. Ikiwa na wewe ndani yako unaamini Mungu yuko, usiangalie jirani yako amekuumiza mangapi, usiangalie watoto wako wanakuuliza mangapi, bali vyote ambavyo unapitia, changamoto zote ambazo unapitia, mkabidhi Bwana, naye ndipo atakaposimama nawe atafanya. Na ukiona bado hujafika kwenye ile hatima ambayo unaitazama, ambao unaona kwamba hapo umefika mwisho, soma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, anasema, inuka na uangaze, nuru yako imekuzukia. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ameona ndani yako kuna jaribu ambalo linakufanya ushindwe kusonga mbele. Biashara yako imekuwa haisongi kwa sababu umeshindwa kuelewa kwa nini haisongi.
Mwambie Mungu, mimi nahitaji kujua kwa nini biashara yangu haisongi. Usichukue maombi yako ukampelekea mchungaji na ukanyamaza. Usichukue dua zako ukampelekea shehe na ukanyamaza. Usichukue ushauri wako ukampelekea rafiki yako na ukanyamaza. Kuna marafiki wengine wamekuja kwenye maisha yako nia na madhumuni watuumize. Kumbe sisi tumaini letu latupasa tumpelekee Mungu kila kitu. Mungu ndiye mwenye kujua kwa nini watoto wetu hawasomi. Mungu ndiye mwenye kujua kwa nini biashara zetu hazisongi. Mungu ndiye mwenye kujua kwa nini kazi zetu haziendi mbele. Mungu ndiye mwenye kujua kwa nini mabosi zetu kazini kwetu hawatuelewi. Unapoenda kwa Mungu asilimia zote, ndipo naye Mungu anafanya sawasawa apendavyo na jinsi atakavyoona kwako ni sahihi wewe kufika kwenye pale unapopaswa kufika. Ndugu yangu, rafiki yangu, naomba nisikuchoshe sana. Naomba nisikufanye ukose amani. Ila nakusisitiza, hatima yako tengeneza na Mungu. Ikiwa unalala usiku unaota unakimbizwa, unaota unakula, unaota unaogelea, unaota unafunga ndoa, unaota uko kwenye bahari, unaota unapigana, unaota una meza, unaota uko kwenye sherehe, uko kwenye watu wengi. Hizo ndoto sio ndoto za kusema ni hali ya kawaida. Kilichopo, mgeukie Mungu, mwambie Mungu, niondolee hizi ndoto. Shika sehemu ambayo ni husika, naye Mungu atafanya. Ikiwa umebarikiwa, naomba unisaidie kulike na kucomment na kushare na kusubscribe. Ujumbe huu naomba usiache kumpa na mwenzako, pengine naye anapitia changamoto kama ya kwako, au wewe unaweza ukawa usipitie, lakini mwenzako anapitia. Hivyo ni kwa naomba unisaidie kushare kwa ndugu yako, rafiki yako na jirani yako. Ikiwa wewe ni mwanafamilia wangu, naomba unisaidie kucomment hapa, uniambie unanifuatilia ukiwa wapi na unanifuatilia ukiwa unabarikiwa na nini kutoka kwangu mimi. Karibu sana ndugu yangu, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani.